The Hip Hop Festival is true. It is the second edition, as you just said, and now we are trying to give it a wider dimension, an African dimension, and even an international dimension, and link it also to the breakdance as a sport, because you know the Olympic Games are going to take place in France in 2024, and the breakdance will be among the sports next edition for the first time in the history. So bringing hip-hop artists here in Tanzania from all East Africa, all Africa, and also from France, this highlights the importance of this art and highlights it as a sport, actually. And we hope that Tanzanians, as they did in Bongo Flava or in other arts, we love what the Tanzanians are doing. They are very successful. We are sure that hip-hop will succeed also. Here in Tanzania, youth are very creative, very innovative, and why not having you winning medals in Paris in 2024 in Paris?
Nafikiri season ya pili ya Hip Hop Asili Festival hii sio ya mwisho kabisa, itaendelea kwa nimeshaijua itaendelea mwaka kesho, na pia nafikiri itaenda nje ya Tanzania kwa sababu tumeshaona kuna wasanii wengi kutoka nchi mbalimbali, na pia tumekuwa na connection nyingi na Ufaransa na Mayotte Island na pia tuna organize workshop na meeting with hip hop professional kutoka nchi mbalimbali za East Africa. Sasa hii ni sio mwisho, hii ni mwanzo na itaenda mbali. Na pia nimefurahi sana Alliance Française imekuwa nyumba ya hip hop, nyumba ya vijana, na hata kama tutakuwa na vurugu na muziki kubwa, itakuwa raha na itakuwa na usalama, na pia tutakuwa na stage mbili, moja kwenye parki nyuma ya Alliance Française na moja hapa. Sasa mimi kama mkurugenzi wa Alliance Française nimefurahi sana kuwakaribishwa Asili Hip Hop Festival.
Okay.
Asante.
Asante sana.
Ndio, sisi ni kama wenyeji na wadau wa Hip Hop Asili, na kimsingi tamasha hili ni kwa ajili ya kuinua na kusambaza utamaduni wa hip hop, lakini vile vile kuunganisha tamaduni mbalimbali kati ya hapa Ufaransa na duniani kwa ufupi.
Okay.
Lakini pia ni tumesema kuunganisha tamaduni, lakini pia kuunganisha wana hip hop na vile vile kurudi kwenye misingi ya hip hop ambayo wakati mwingine pengine inakuwa inasahaulika. Kwa hiyo kama ambavyo wenzangu waliopita wameongelea tanzu tofauti za hip hop. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndo dhana nzima ya hip hop asili.
Mmewezaje kupata like crowds na nini, kwa sababu hip hop inaonekana kama ni mziki fulani mgumu hivi?
Hip hop inaonekana ni mziki mgumu, lakini nadhani hiyo ni kama ulivyosema inaonekana, lakini sio uhalisia.
Yeah, sure.
Kwa sababu kwanza kabisa kama tulivyogusia mwanzo, hata sanaa za sasa hivi ambazo ni maarufu, kwa mfano kama Bongo Flava ni imezaliwa kwenye hip hop, na utakuta kwamba hata inavyoendelea ku evolve, lakini bado inagusia kwenye kudensi, kwenye kurap kwenyewe, kwenye midundo.